Habari na karibu tena mpenzi mtazamaji katika chaneli yetu pendwa ya Language Crush Swahili, mahala ambapo unapata wasaa wa kujifunza misamiati mbalimbali ya lugha ya Kiswahili. Pia unapata wasaa wa kujifunza tamaduni mbalimbali za watu wa Afrika Mashariki. Karibu twende pamoja kuanzia hapa mwanzo mpaka pale tamati ya somo letu la leo. Utakuwa na mimi Warda kutokea nchini Tanzania, ambaye nitakuwa nikikupa mada ya leo, na kama u mgeni hapa, ninakusihi usiondoke, ujumuike na sisi tujifunze Kiswahili pamoja. Karibu sana. Katika siku nzuri ya leo tutakuwa na mada inayoenda kuongelea kusafiri katika nchi inayozungumza Kiswahili. Katika hii mada tutaenda kuongelea vidokezo muhimu kwa ajili ya wasafiri wanaopanga au walio katika safari ya kuja katika nchi inayozungumza Kiswahili. Na kama tunavyojua, kabla ya kutembelea sehemu yoyote ile, unahitaji kujua misamiati au maneno machache yatakayokusaidia katika safari ya sehemu hiyo. Pia unatakiwa kujua desturi ya watu unaoenda kuwatembelea ili iwe rahisi kwako wewe msafiri katika makazi yako katika hiyo sehemu. Hivyo mimi siku ya leo nitaenda kukusaidia na vidokezo muhimu ambavyo unahitaji katika kutembelea nchi ya Afrika Mashariki. Karibu twende pamoja. Kwa kuanza, nitaanza na salamu muhimu. Kwenye kutembelea sehemu yoyote ile, kabla hujaanzisha maongezi na mtu yoyote ile, inaweza ikawa kuuliza kitu au manunuzi yoyote, unahitaji kwanza kutoa salamu kabla ya maongezi, ndo maongezi mengine yaendelee. Hivyo salamu muhimu zaidi ambazo unazihitaji ukitembelea nchi inayozungumza Kiswahili ni maneno kama habari. Hii ni salamu ambayo unaweza kumpatia mtu ambaye unalingana naye umri. Hivyo ukikutana na mtu wa kike au wa kiume ambaye upo sawa naye kiumri, unatumia neno habari kama kumsalimia na kujua hali yake. Neno jingine linakuwa shikamoo. Hili ni neno ambalo unatumia kumsalimia yule mtu wa kike au wa kiume ambaye anakuwa amekuzidi umri. Hivyo ukikutana na mtu ambaye amekuzidi umri au mzee, unatumia neno shikamoo kama kuonyesha heshima ya salamu ya kumsalimia huyo mtu. Aina nyingine ya maneno ya muhimu zaidi ambayo unatakiwa kuyafahamu wakati wa kutembelea nchi inayozungumza Kiswahili ni maneno ya dharura. Haya ni maneno ambayo yanaweza kukusaidia wewe msafiri kupata msaada kwa urahisi zaidi pale unapokuwa umepatwa shida. Maneno kama naomba msaada ni maneno ambayo yanaweza ya kukusaidia kuelezea shida yako kwa wale waliokuzunguka pale unapohitaji msaada. Au neno jingine ni kama ninaumwa. Hili ni neno ambalo unalitumia kuelezea pale unapokuwa hujisikii vizuri kiafya kwa wale waliokuzunguka, kuwaelezea jinsi unavyojisikia. Au neno jingine ni kama piga simu polisi. Hili ni neno ambalo unaweza kumwambia mtu mwingine aite polisi pale ambapo unakuwa umepatwa na hatari. Au neno jingine ni kama nipo kwenye hatari. Unaweza ukawa unazungumza na mtu kwenye simu au uso kwa uso kumwambia kwamba hali ulionayo ni ya hatari na yeye anaweza kukutafutia msaada. Na neno jingine ambalo linaweza kukupa msaada pale unapopata shida ukiwa katika nchi inayozungumza Kiswahili ni neno kama hospitali ni wapi. Hili ni neno ambalo linauliza uelekeo wa hospitali ilipo, hivyo mtu anaweza kukupa uelekeo wa sehemu unapoweza ukapata hospitali kwa ajili ya kutibiwa shida mbalimbali za kiafya. Aina nyingine ya maneno ambayo unahitaji kuyafahamu wakati unapotembelea nchi inayozungumza Kiswahili ni Maneno ya muhimu. Haya ni maneno ambayo yatakusaidia kutengeneza mahusiano mazuri katika wewe na wale watu waliokuzunguka. Maneno kama pole huweza kutumia kufariji pale ambapo mtu anaweza akawa amepata shida, mtu ambaye amekuzunguka. Au neno jingine ni neno kama asante. Pale mtu anapokuwa amekufanyia jambo jema, unatumia hili neno kuonyesha kushukuru kutokana na ule wema ambao huyo mtu anakuwa amekufanyia. Au neno jingine ni kama samahani. Hili ni neno ambalo unalitumia wakati wa pale unakuwa umepishana na mwenzako au umefanya jambo ambalo si jema, hivyo unatumia hili neno kwa ajili ya kuomba msamaha. Na neno lingine ambalo ni la muhimu pia ni neno karibu. Hili ni neno pia ambalo unalitumia kumkaribisha mtu kufanya naye jambo ambalo unafanya. Inaweza ikawa kumkaribisha chakula au kumkaribisha katika maongezi au kitu chochote kile. Aina nyingine ya maneno muhimu zaidi ambayo unahitaji kuyafahamu wakati wa kutembelea nchi inayoongea Kiswahili ni kuuliza uelekeo. Hapa nitaenda kukupatia maneno ya muhimu ambayo utahitaji kuyatumia wakati unauliza uelekeo wa sehemu unakokwenda. Maneno kama ninaenda wapi hutumika kuuliza pale unapokuwa umepotea njia, kumuuliza mwenzako ambaye ni mwenyeji sehemu unayokwenda ni wapi. Au maneno kama kulia au kushoto ni maneno ambayo yanatumika kuuliza uelekeo wa sehemu unakoenda, kama ni upande wa kulia au ni upande wa kushoto. Hivyo ukitaka kumuuliza mtu kwamba mfano hospitali iko upande wa kulia au kushoto, unatumia neno kulia au kushoto. Na neno jingine ambalo unaweza ukalitumia katika kuomba msaada wa kuelekezwa njia ni neno kama ninatakiwa kwenda wapi? Hili ni neno pia ambalo unalitumia kumuuliza mtu pale unapotakiwa kwenda kutoka hapo ulipo, ili uweze kufika salama katika eneo unalokwenda. Aina nyingine ya maneno ya muhimu zaidi ambayo unahitaji kuyafahamu wakati unatembelea nchi inayoongea lugha ya Kiswahili ni misamiati ya manunuzi. Katika nchi inayozungumza Kiswahili utahitaji kununua bidhaa mbalimbali sehemu mbalimbali. Hivyo unahitaji kujua misamiati ya muhimu ambayo utaitumia katika manunuzi yako. Maneno kama bei gani hutumika kuuliza bei ya kitu sokoni au dukani unapoenda kununua bidhaa. Hivyo kabla hujanunua bidhaa unahitaji kujua bei ya bidhaa. Unatumia neno bei gani kuuliza bei ya bidhaa. Au neno lingine linaweza kuwa nipunguzie bei. Hili ni neno ambalo unatumia pale unapohitaji bei kupunguziwa kutoka kwenye bei kubwa kwenda kwenye bei ndogo kwa bidhaa unayotaka kuichukua. Au neno lingine ambalo unaweza kulitumia katika kununua bidhaa ni neno kama nataka hii. Hili ni neno ambalo unalitumia pale unapokuwa umechagua bidhaa na unahitaji kupatiwa kwa huo muda. Na mwisho kabisa nitaenda kukupa mambo ya kuzingatia wakati unatembelea nchi inayozungumza Kiswahili. Vitu kama tamaduni unatakiwa uzitilie maanani pale unapotembelea nchi ya Afrika Mashariki. Mambo kama kupeana mikono, kusalimiana kwa tabasamu, kuwa msikivu na mstaarabu vitaweza kukusaidia katika safari yako ya kutembelea nchi ya Afrika Mashariki inayozungumza Kiswahili. Na mpenzi mtazamaji, kwa kufika hapo nitakuwa nimefika mwisho kabisa wa somo letu tulilokuwa nalo la leo, lililokuwa linazungumza kusafiri katika nchi inayozungumza Kiswahili.
Ninatumaini umejifunza vizuri kutokana na somo letu la leo, na hivyo kama una safari ya kuja au kutembelea nchi inayozungumza Kiswahili, hii video itakusaidia sana katika safari yako. Ninashukuru kwa kuwa tumekuwa pamoja kuanzia pale mwanzo mpaka hapa tamati ya somo letu la leo. Ninakusihi uendelee kuangalia video nyingi zaidi zilizopo katika chaneli yetu. Usisahau kulike, kusubscribe na kucomment jambo lolote unalohitaji kulisikia kutoka kwenye chaneli yetu. Karibu na uwe na siku njema. Kwa heri.